Za mwaka wa fedha 2021, kwamba katika maoteo yaliyokuja bado kwenye sehemu zetu bajeti zile zile zimekuja kama zilivyo. Sasa hatusemi kwamba zisije, lakini jambo la msingi ni kwamba mmeifanyia kazi kwamba huo ndio uhalisia. Kwa sababu katika maoteo haya japo niliambiwa kwamba tuliweka kwamba izingatie kama mwaka jana, lakini kama hata iko hivyo nafikiri kuna marekebisho hata kwenye katika hatua hii bado hatujapokea ceiling. Kwa hiyo tunapokea maoteo halisi ya idara ama kitengo husika. Ceiling, tutakapopokea ceiling ndio tutaanzia pale kufanya maboresho kwenye bajeti. Kwa hiyo hiyo ni ombi. Na kwa ambao tupo kwa muda mrefu pia ni eneo ambalo kama unavyojua, unajua ni kazi ambayo inahitajika ground, kazi ifanyike. Kwa hiyo hawa maafisa bajeti tusiposhirikishana ipasavyo kwenye idara ama kwenye kitengo, namna rahisi ya yeye kumeet deadline na kurahisisha kazi ni kuangalia ya mwaka jana ikoje, basi anaiproduce kwa mwaka unaofuata. Najua tutapata mafunzo yetu hapa na vipaumbele kwenye wizara, kwenye idara na kwenye kitengo. Lakini tunachosema ni kwamba kila idara ama kitengo kuna shughuli ambazo wewe zinakusimamisha kwenye eneo lako. Yaani ukimsema CMD ana shughuli ambazo ili CMD aweze kusimama kuna vipaumbele vya msingi. Shughuli za kazi nyingi, lakini kuna vitu ambavyo vinamsimamisha. Ukienda kwa CAP utakuta kwamba ana majukumu yake ya msingi ya watumishi. Vile ni lazima uhakikishe kwamba umevipa vipaumbele. Ukienda kwa CPA, kwa mujibu wa sheria ya manunuzi, yani ili manunuzi yaweze kufanyika labda kuna vikao vya tender board. Sasa huwezi kusema kwamba tender board haipo. Kwa hiyo kuna vile vitu ambavyo kama idara vinakusimamisha. Ukienda kwenye idara ya CPP utakuta kama swala la kubwa la msingi ni kuhakikisha kwamba bajeti ya wizara inaandaliwa na kuwasilishwa bungeni. Kwa hiyo utegemee hizo shughuli usizikute. Yaani ile ndio inamfanya kamishna wa sera na mipango yeye aweze kuonekana yupo ni shughuli. Kwa hiyo anasema kwamba kwa hiyo ni vizuri kushirikishana pia katika kiwango cha idara. Hasa mkuu wa idara, wewe kwenye utekelezaji wa majukumu yako kuna mambo yamekuwa yakijirudia rudia kila mwaka, una upungufu kila wakati, kwamba unaona shughuli ni ya muhimu, lakini kila mwaka ina changamoto. Ni vizuri kukaa kuanzia kwenye level ya idara ama kitengo, lakini kushauriana hata na CPP wakati mwingine kwamba hili tunatokaje, kuliko kurahisisha maisha kwa kuto kufanyia kazi ipasavyo, na baadaye tunajikuta kwamba tunaingia kwenye changamoto ambazo sio za lazima huko mbele. Pia wakuu wa idara na vitengo, idara ya sera na mipango ilifanya pia kikao kazi cha pamoja kwa masuala ya strategic plan ya wizara, mpango mkakati wa wizara, ambao kwa kweli ilikuwa ni kazi ambayo ilikuwa tense na ilishirikisha idara zote. Kazi ile ilifanyika na bado tunaendelea document kuweka vizuri, lakini kwa maana ya kuibua baadhi ya mambo ambayo katika baadhi ya maeneo yalionekana kama vile tumeyasahau, yaliibuliwa. Na tunawashukuru wakuu wa idara kwa sababu tulijaribu kushauriana kwamba wale watu walioshiriki kwenye kazi ile ndio wale wale pia waliokuja kwenye vikao vya budget, tukiamini kwamba baadhi ya mambo yaliyoibuliwa kwenye mpango mkakati wa wizara ndio baadhi ya shughuli ambazo zitaonekana pia katika utekelezaji wa budget. Lakini kimsingi vitu vingine vingi bado viliachwa. Hatusemi kwa sababu mwaka tunategemea tutatoa SP mpya tunapoenda 21, 22, wakati hii ya sasa itakuwa imekamilika. Pamoja na kwamba haijakamilika, lakini tayari tumeshaanza tulishafanyia kazi na kuona kwamba no, kwa CMD ana misi 1, 2, 3 kwenye core activities zake. Kwa HICT anakosa 1, 2, 3. Kwa hiyo wale walishiriki katika mchakato. Kwa tulitegemea kwenye hatua hii hayo yaweze kufanyika. Na kama nilivyosema kwenye maoteo ya awali haya hatuna ceiling.
Tutakuwa kuja na uhalisia. Tutakapopata ceiling, tutakaa pia kwa pamoja kuona sasa ceiling ni hii hapa. Kwa hiyo tunafanyaje? Hatusemi tuchukue ya mwaka jana. Mimi nafikiri huwa tunachochukua ni ile ceiling, lakini shughuli za kwako wewe unaweza kwa miaka miwili mitatu mwaka huu ukawa kuna kwa prioritize baadhi ya vitu vingine. Kwa hiyo tunasema pia kwamba bado pamoja kwamba zimeshawasilishwa na labda huko mbele tutaziona, lakini bado tuna nafasi ya kuzipitia na kuona kwamba tumetendea haki maandalizi haya. Mada zinazotegemewa katika mafunzo yetu haya mafupi ni maandalizi ya vipaumbele, malengo na shabaha za wizara, maandalizi ya MTF, mchakato wa maandalizi ya maoteo ya bajeti ya idara na vitengo kwa maana kwa mwaka wa 21/22 tunaoelekea sasa, taarifa ya utekelezaji na uhamisho wa fedha kwenye vifungu, yaani reallocation of funds. Nipende tu pia hapa kusisitiza kwamba kwenye eneo la uhamisho wa fedha, yaani reallocation, ambao nafikiri pia niliwaandikia wakuu wa idara na vitengo. Kama mnavyojua, kwa mujibu wa sheria ya bajeti, inapofika mid huwa tunapata fursa ya kufanya reallocation. Na nafikiri pia ni kati ya eneo ambalo kwenye uwasilishaji hapa at least tutapata uelewa wa pamoja kuhusu eneo hili. Lakini msisitizo wangu pia ni kwamba naamini zingine tumeshazipokea kwa ajili ya kuzifanyia kazi, na nitumie tu labda nafasi hii kwamba moja, wakuu wa idara mzipate vizuri hizi huu utaratibu wa reallocation. Uangalie kwamba huku tulipotoka kuna shughuli gani katika muda mfupi hasa uliobaki wa kumaliza mwaka ambazo huweza ni sitazifanya, lakini zile ambazo unategemea kuzifanya uhakikishe basi zinapata fedha. Lakini hata pia kama bado za kuhamisha ni ndogo, tulinani kwamba bado onyesha vitu ambavyo ni muhimu, huna fedha, lakini kama bado unafikiri ni za muhimu sana, basi uonyeshe pale kama ni ya muhimu sana, ili katika mchakato wa jumla wa wizara tuweze kuona kwamba tunawezaje kusaidia jambo hili. Baada ya kusema hayo, pia niwajulishe kwamba pia katika kikao hiki katibu mkuu alielekeza kwamba tutumie fursa hii kwa CAP na HICT. Aliweka kwamba mafunzo, lakini hatuhitaji mafunzo, maana mafunzo tulishapata, lakini tumekwama wapi katika matumizi ya e-office? Katika matumizi ya e-office kwamba tumekwama wapi? Kwa hiyo naamini kwamba tulifanya mafunzo, naamini kuna mafanikio yamepatikana. Kuna changamoto gani? Nafikiri haihitaji wasilisho kubwa, lakini ni vitu ambavyo viko live ambavyo tunaweza kuvijadili au kuvizungumza, lakini baada ya mazungumzo basi tuhakikishe kwamba tunarudi, tuhakikishe kwamba matumizi hayo yanakuja. Na tunategemea pia, sikumwandaa CPM, lakini hata tumekuwa na mchakato wa kuhakikisha kwamba zoezi hilo linatekelezwa kwa kutenga fedha kwa ajili ya ununuzi wa vitendea kazi ambazo ni kompyuta, na tumetenga fedha hizi kwa awamu mbili. Tunataka pia tupate taarifa kwamba je, vitendea kazi hivi vilifika? Sababu pia kulikuwa kuna fulani kwamba kompyuta no, hatuna upungufu wa kompyuta kwa maana ya kazi hiyo, kwa maana ya office, na hata kama upungufu upo ungewapata wahusika wenye upungufu wa kompyuta, lakini wenye nazo zoezi lingekuwa liko linaendelea. Na hii nakumbuka kwamba baada ya yale mafunzo ya wakuu wa idara, lakini tulipata watu wa mawasiliano na wakuu wa idara. Kwa maana ya kwamba pia katika mwendelezo wake ilikuwa pia watumishi wengine ishuke sasa kwa watumishi wengine kwa maana ya mafunzo hayo hayo. Sasa nafikiri hiyo nani katibu mkuu amekuwa akinani sana. So ukiachana hata na hii aliyoelekeza juzi, lakini hata huko nyuma alikuwa mara nyingi akisisitiza kwamba tunakwama wapi sisi kwenye e-office. Yeah. Na kuna wakati alianza kutumia akawa baadaye ikawa nani. Kwa hiyo nafikiri pia kikao chetu hiki bado kinaweza kutupa fursa.